Bumper to bumper.
Mambo vipi?
Ah, shwari.
Waambie washikaji wanaotizama Jimbo TV wewe ni nani?
Mi kwa majina naitwa Kelvin Waweru. Yes, I'm part of the Manyatta team, entertainment side. So sisi ndio tumepanga hii event ya Naiboi in collaboration with Obera Entertainment, which is based in Norway. So we're working on them on this Naiboi project, which we're looking forward to the success of it. Yes, and Obera, which is run by Donna, they're trying to establish themselves in Africa. They're based in Europe, but now they come into Africa. And Manyatta is also privileged to work with them, such a good group, which is focused to improve the entertainment of Kenya. We also spread in the hashtag play Kenya music. So we don't prefer bringing artists from other countries. We mostly want to promote the local talent, you know? Lazima watu wakule kutoka chini.
Kweli kabisa. Yes. Safi. Sasa Nairobi kuna wasanii wengi sana. Kwa nini Naiboi?
Naiboi is a different artist. First of all, approach yake ya music ni different. He's looking at the continental sign of a vibe. Na unaweza feel music yake ina focus mostly on the African content. He has it. He has got what it takes in the African country ku make hits, you know? Na ile music tutaenjoy kwa clubs ama tukiwa entertainment spots. And that's what we're looking for. And Manyatta is all about good vibes and positivity. And that's what we are proud to represent as Manyatta.
Bana, kuna wasanii wadogo ama media ndogo ndogo ambazo huwa zinalalamika siku zote kwamba watu ambao wana organize kuleta msanii mara nyingi huwa wakifuatwa kwa ajili ya kama kuna msanii ambaye yeye ana kitu kizuri anataka kufanya na Naiboi, japokuwa itakuwa ni business mwisho wake, lakini huwa inatokea kwamba wale wenye mmeorganize mnabana sana. Hivi ikoje iko upande wako?
Sisi ni watu easy to approach first of all. And I've said the beginning of this, we support mostly Kenyan content. Na ndio maana unaona tume involve watu kama, unajua, yeah, Corner to Europe. Yes, so we were happy to have them here so that we can also connect. We have the Diani aspect of the music here as well. Sio kuleta tu msanii kutoka Nairobi, but we must also have the local talent as well in Diani. Yes, and that's what we're proud of, and we're happy to be working with them, and we look forward where this will go. Yes.
Okay, ikitokea kwamba kuna wasanii wengine wamepata information kwamba Naiboi yuko hapa na wamekuja wanataka nafasi nao waweze kuonesha vipaji vyao.
Yes. Yes.
Of course wamekuja na wimbo umeusikiliza na umepata ni mzuri. Je, utapatia nafasi ya kuperform?
Kwa kweli kabisa, hiyo hatuwezi bishana. Stage iko hapo. We provide a good sound of them. It's a good opportunity for them to showcase kwa wale watu watakuwa hapa ili waweze kuona, kujua crowd control, kuperformia watu wengi. Ndio maana hata next time they have confidence to perform anywhere they can. Yes, and we more than happy to give that opportunity. Yes.
Bwana, safi sana, lakini kuna kitu kimoja kwamba Naiboi imeonekana kama amekuja ghafla hivi, haikuwa na promotion nyingi hivyo kufanyiwa promo mpaka watu wawe wanajua kwamba siku fulani Manyatta kutakuwa na mtu fulani. Hii vipi? Hamkuwa mmepanga iwe, mlipanga iwe siri ama vipi?
Si kupanga ikiwa siri, show tulipromote, but mostly I believe msanii mwenyewe anaweza jipromote most of the time. And I'm sure Manyatta also has a following. So based na ye kuja hapa, kuna following ya Manyatta na kuna wale pia wana follow Naiboi. So in combination of that, we believe it will be a successful event. We didn't need to do so much. Yes.
Na kiingilio ni bei gani ama ni free?
Kiingilio, we're not charging. We just two entry which is 2 beers, normal kama kawaida. And that's okay for everyone to enjoy and have fun. We don't want to limit anyone. We don't want to segregate anyone. We just want to have fun.
Bwana, safi sana. Sehemu leo ni moja tu ya kuenjoy ambao ni Manyatta. Kuna Naiboi na kiingilio ni bia zako mbili tu peke yake. Ukishakuwa na bia mbili basi wewe tayari unajionea Naiboi. Sio Naiboi peke yake bali pia kuna wasanii kutoka Corner to Europe watakuwepo na wasanii wengine, na pia mshikaji amesema hapa kwamba kunao ambao wakitaka nafasi wakisikiliza kipatikana wako poa basi wataweza kuperform nani kwenye jukwaa ambalo ataperform Naiboi. Bwana, hiki ni kitu kizuri sana na jamaa hapa ameongea kwa moyo mmoja kabisa. Wasanii onesheni vipaji vyenu na uweze kuonekana na crowd venye unafanya kazi yako. Pia hakusahau kuweka hashtag ya Play Kenyan Music, na ndio maana leo kuna Naiboi hapa. Sasa bwana, imetokea kwamba Naiboi yupo, alafu kuna Diamond naye ametaka show ya bure hapa afanye, utafanyaje?
Yes. Of course, my first priority is for me supporting Kenyan music. I can bring both.
But I believe the person who will have more, because I look at the business side as well, but mostly my concentration, I'll give it to Naiboi. Yes.
Bwana, safi sana.
Naweza taka Diamond afungulie Naiboi. Yes, in such a case.
Hey, Diamond afungulie?
Afungulie Naiboi.
Bwana, safi sana. Jamaa yuko kibiashara, lakini pia usisahau kwamba play Kenyan music. Jamaa anapenda sana muziki wa nyumbani na amefanya kitu kizuri sana kuleta msanii wa nyumbani kuja kuburudisha hapa Diani. Bwana, hii ni Jimbo TV na hii ilikuwa Bumper to Bumper, bado tunaendelea kama tulivyokuambia, mtu wa mwisho kabisa utakayemuona ni Naiboi. Bwana, waambie washikaji wanaotizama Jimbo TV waweze kusubscribe, kulike na kushare kazi zetu tunazopost.
So sawa, tunakwambia mlike kazi ya hawa jamaa wetu hapa Jimbo TV.
Jimbo TV.
Tuna work now. Manyatta pia msisahau follow. The place is awesome for holiday. We were welcome. We like welcome you anytime. Anytime, feel free, come enjoy, swim, do everything. Accommodation is standard. And we love you all. And we hope tonight what I have a good time.
Safi sana. Asante sana brother.
Okay, asante. Shukran bro.
Bumper to Bumper.